Yes, NBC Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kwa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa. Ni mchezo muhimu kwa Young Africans, ni mchezo muhimu kwa Mashujaa, ni kwa sababu ya aina ya msimamo uliopo kwa hivi sasa. Ukiangalia Young African wanaongoza ligi, lakini ukumbuke Yanga wakiongoza ligi ujue Simba hajacheza. Kwa hiyo ndio msemo ambao uko kwa sasa mtaani. Naitwa Martin Mwakiposa, natokea Dimba la Michezo. Hivyo hivyo tunapatikana YouTube kwa jina la Dimba la Michezo. Story iko hivi. Mashujaa wameahidiwa kitita cha milioni 150 endapo wataweza kuifunga Yanga. Swali la kujiuliza, kwa nini kwa sasa wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya wamekuja na hiyo motisha, wakati mwanzo walikuwa na uwezo kuzisaidia hizi timu kuweza kupata matokeo kabla ya kufikia hapa ambapo wameweza kufikia? Hatukatazi motisha ni muhimu, lakini nafikiri kuna umuhimu wa kwanza kuzifanya hizi motisha kabla ya kuanza kucheza hizi big match au wanapokuwa katika nafasi ambayo sio nzuri. Na ukiangalia Young African wanahitaji mchezo kwa aina ya matokeo ambayo wanayo kwa hivi sasa. Juzi unaweza kuona Simba akiweza kupata matokeo dhidi ya Namungo, kwa hiyo alama walizopishana ni alama moja tu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwa Young African kuweza kupata matokeo. Nitajaribu kueleza kiufundi zaidi mfumo na nini ambacho Yanga aweza kukifanya pengine kuweza kupata matokeo, vile vile kwa Mashujaa ni nini ambacho wanaweza kukifanya kuweza kupata matokeo.